Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tupo na mwenyekiti ambaye ni mmoja wa shuhuda aliyeshuhudia ajali hii. Mwenyekiti, una kipi cha kuzungumza kwenye ajali hii?
Ajali hii kama unavyoona, ajali ni jambo la kusikitisha. Ajali hakuna anayepanga ila inatokea. Ndio hivyo, ajali imetokea, gari imehama barabara, imehamia upande wa pili, imeingia kwenye biashara za watu. Kama unavyoona hapa, wameumia watu watano, watu wawili hali zao sio nzuri, ambao wamepelekwa hospitali, na wengine pia wamepelekwa hospitali hali zao pia angalau mtu akitembea unaona angalau, lakini daktari ndo anaweza akajua. Lakini dereva wa lori ambalo limehama barabara na mama ambaye ni wa samaki hali yake sio nzuri, wameondoka hapa, hali zao sio nzuri.
Taarifa hii ya ajali ulipata saa ngapi?
Taarifa hii ya ajali nimeipata saa 2 kamili.
Na frame ngapi hapa za kibiashara ambazo zimeharibika kutokana na hii ajali?
Hapa ni frame mbili, frame moja inauza magodoro, frame moja ni ya bucha la samaki.
Okay, una kipi cha kuwaambia wananchi?
Mimi naendelea kuwaomba wananchi wangu wa Kibangu tuendelee na ushirikiano huu na umoja, kama ambavyo unaona wananchi wamejitokeza kwa wingi kutoa msaada, kwa maana ya kwamba watu walifukiwa wote chini, lakini tumewaondoa wote kwa kushirikiana na wananchi. Kwa hiyo huo umoja ndio ambao naomba wananchi tuendelee. Ingekuwa mazingira mengine watu wangeiba mali za watu, lakini unaona magodoro, samaki na vitu mbalimbali vyote wananchi wameviweka pembeni na kwa amani, na hamna madhara yaliyotokea. Mpaka sasa hivi tunafikia hatua ya mwisho kumalizia eneo hili kuhakikisha kwamba liko salama na hamna tatizo jingine.